Unavyoongea mkaa mwana wako aishafariki.
Yesu wangu.
Abakola walenge ka.
Pole sana mdogo wangu.
Asante sana.
Ndio umeamua kuja kuishi huku?
Bro, ni kweli nimeamua kuhamia hapa kaka, kwa sababu siwezi yani kukaa katika ile nyumba. Nahisi kama nitakuwa namuona muda wote mke wangu, maana mke wangu nampenda sana bro.
Pole sana mdogo wangu. Ila umesikia mdogo, inabidi tufanye utaratibu tusafirishe maiti, kwa sababu kama mnavyojua taratibu zetu za Kiafrika lazima mtu akazikwe kwao.
Ni kweli bro, naelewa. Lazima tufanye hivyo, maana hakuna namna tena bro. Tutafanya kaka, tutafanya.
Ila wakati napita, wakati nakuja huku, nimepata taarifa kwamba Asia amefariki. Sasa sijajua
Bro, Asia? Bro, yule dada ambaye mamdogo alikuwa anamtumia kwa ajili ya kunihitaji mimi au?
Huyo kafariki.
Okay. Okay. Sawa. Sasa hapa kuna kitu. Hapa bro kuna kitu hapa. Haiwezekani. Yaani hii ni njama kaka. Yaani yule binti alikuwa akinihitaji, halafu alikuwa na mama mdogo, halafu mke wangu amefariki. No bro, kuna kitu.
Kitu gani tena?
Bro, naenda kwa mama mdogo. Then sasa ataniambia.
Ngoja, hem ngoja kwanza.
Bro, bro.
Kwani kitu gani? Wewe, yo dogo. Sio basi.
Oh, vipi mwanangu, mbona umekuja ile kama una mawazo kibao?
Oh, mdogo wangu. Unajiachia sana. Unajiachia sana mwanetu. Ona sasa mchana nini unataka kufanya? Unataka kulopoka mdogo wangu nini? Nini? Nini?
Mimi mwenyewe pale nilipitiwa hata sielewi ilikuwaje mpaka nataka nilopoke. Ila ishapita. Kama nimelopoka nimelopoka tu, ila hajaelewa ule. Kama unavyojua.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Unajua nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa. Afu chingine tambua. Mimi maisha yao dalali mdogo wangu, mimi nishachoka. Mimi maisha yao sio maisha. Sio maisha. Mimi bora kipindi kile nirudi kwenye maisha yangu ya kipindi kile. Nirudi kwenye maisha yangu ya kipindi kile nikiwa zangu ndumu nikitulia, kichwa kimepoa pa. Na mwana mwanangu Obama huyo hapa, oa, upo wapi? Na mwana mwanangu Musepe huyo hapo, oa, Jonas hapo natia sasa hivi. Lakini sio maisha sasa hivi mdogo wangu, oa. Watu wanakufa kwa ajili yetu mdogo wangu. Watu wanakufa kwa ajili yetu mdogo wangu, wazi.
Tulia. Kuwa na mikazo sana liaji kama hivyo wa kiume.
Unasemaje mdogo wangu?
Usilie. Hi? Omboi vipi?
Poa.
Sikia mwanangu, mimi nakupa ushauri. Kazi hapa haina hela. Hapo unavoleta mapepe hivyo unazingua. Sasa kwani ulete mapepe wakati kazi na hela?
Kazi na watu wanakufa kwa ajili yetu. Oh. Mke wake John. Mke wake John amekufa kwa ajili yetu sisi. Mke wake John amekufa kwa ajili yetu sisi mdogo wangu wazi. Watu wanakufa kwa ajili yetu sisi. Maisha gani udalali mdogo wangu?
Sikia. Unyonge zambi. Nenda kwenye pointi. Wewe unatakaje?
Niache mdogo wangu.
Sikiliza, mimi nimekupa ushauri, kama umeushinda utajua mwenyewe. Sawa? Wewe nenda kaibe kafanye nini? Ila siku ukikamatwa ukitiwa mafuta usinitaje.
Potelea pote. Potelea pote. Potelea pote mdogo wangu. Afu sikia. Shakuona una story. Una story, shakuona una story. Una story.
Maneno kibao.
Be,
Kumbe umerudi.
nimerudi jana.
Aise. Lakini hata hivyo bora nimekukuta mama. Hivi mama, ilikuwa nimekuja kwa sababu ya mama mdogo. Lakini mama, hata hivyo bora nimekukuta. Unajua mama, mama mdogo mama amesababisha mke wangu kafariki mama. Yaani mama, hivi unajua kama mke wangu amefariki?
Asante Mungu. Kumbe chanzo mambo mdogo. Nimefurahi sana.
Unasemaje mama?
Nimefurahi sana, nashukuru Mungu yule mwanamke kufa.
Kwa hiyo mama, unataka kumaanisha kuwa umehusika mama, wewe na mama mdogo mama?
Yule mama wako mdogo, mimi ni mdogo wangu. Baba mmoja, mama mmoja. Akili zetu hizi ni moja.
Mama. Mama. Mama yangu mimi. Mama yangu mimi, wewe. Uliyenizaa mama. Mama, ni wewe unasababisha mke wangu mama.
Wapo wengi.
Mama. Ni mama.
Unataka kunipiga mimi kwa sababu ya mwanamke? Chukua begi huko bana.
Tutakuja pamoja.
Wewe hujui ninachotaka eh? Na utaelewa tu.
Basi mama.
Sijui umerogwa na huyu mwanamke kama chizi vile.
Bro. Kwa nini mimi bro?
Yameshatokea, yameshatokea. Inabidi utulize, utulize, tuliza akili kwanza kaka. Tuliza akili. Yametokea, tumwachie Mwenyezi Mungu. Utafanya nini?
Kwa nini mimi bro? Kwa nini mimi bro? Kwa nini mimi?
No, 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 no.
Kwa nini mimi bro? Kwa nini mimi?
Achana nayo, achana nayo. Nimeshakwambia achana nayo. Focus ya yajayo kaka.
Bro, moyo wangu unauma sana bro. Yaani bro,
Maumivu unapopitia wewe na mimi hayo John, tulia. Tulia, tulia mdogo wangu, nakuomba please.
bro, mtu niliyemtegemea bro. Mama yangu bro.
Basi, basi, basi brother, basi.
Why mimi bro?
Unaniliza na.
Bro. Brother, why?
Yaani shoga yangu, maisha haya kutangatanga nimeyachoka, maisha magumu. Yaani mwenzio nilikuwa na mme wangu, mme wangu naye amefariki, basi nipo nipo tu kudangadanga yenyewe mimi siwezi. Yaani bora hata ningekuwa hata na mume, natamani nipate mume shoga yangu. We acha tu, nimechoka naye maisha.
Pole sana mpenzi, maisha ndo yalivyo. Mungu tu atakupitisha kwenye mitihani, mitihani ya dunia hiyo.
Ah, shoga yangu, naombe Mungu. Shoga yangu uko tayari eh?
Eh, tayari hapa, tayari ushamaliza mpenzi, ushadamsha.
Aya, sawa shoga yangu, acha mimi niende. Siku nyingine shoga yangu tena nikusuka.
We mdada, samahani njoo.
Nakusikiza dada yangu.
He, pole shoga yangu. Nimesikia pale ukimsimulia mwenzio historia yako. Pole sana.
Asante.
Samahani, wewe kama rafiki.
Urafiki tena shoga yangu?
Ndiyo, nakuomba. Wewe rafiki yangu tu.
Haya. Nimekubali.
Asante. Sasa unaweza kwenda nyumbani kwangu leo?
Nyumbani kwako tena leo? Kwa leo shoga yangu haiwezekani. Yaani kwa leo nina mambo mengi. Labda kesho.
Hapana, nakuomba iwe leo.
Haya, kwa kuwa umelazimisha sana. Twende.
Kweli?
Eh.
Sawa, tuondoke.
She walk through the house with a scent and body, colon make a man does the who.
Msimamo, msimamo, msimamo.